For many decades, people with disabilities have been shut down and kept in closed doors by some society, believing they're cursed or simply fail to accept the truth and rather stay in denial state due to their disabilities. Disability is not inability. Today, the world marks the Cerebral Palsy International Day. Here in Mombasa, the Coast Cerebral Palsy Foundation 001 held their second celebrations. The community came out in numbers, marching from Tom Mboya Special Unit in Tononoka to Kenya Methodist Church. Leah Waturi, one of the parents of the cerebral palsy child, cried out her concerns and need to help people with disabilities.
Kwa majina naitwa Lea Waturi Wainaina. Mimi ni mzazi wa mtoto mlemavu. Sasa hii siku ya leo sisi kama Coast Cerebral Palsy Foundation 001, mimi kama mwanakamati tumeleta hii shughuli hapa ndio tu create awareness kwa wale watoto wamefichwa manyumbani, at least watolewe nje. Kuna changamoto nyingi sana tunapitia. Jambo la kwanza ni shule, jambo la pili ni kiafya, jambo la tatu ni kukubalika mitaani. Matarajio yangu siku ya leo ni at least kama tunaweza kusikika na kaunti na serikali pia. Kama mimi nikitoka, mtoto wangu anasomea hapa town na mimi natoka Likoni na hakuna usafiri, ni you have your own means of transport, na kama hauna pesa ujue hakuna mtoto haji shule, kwa sababu watoto hao ni gharama. Ukienda pale feri mpaka umpandishe tuktuk ndio afike skuli. Kama huna 700 mtoto hakuji shule.
Ramla Said, who is the nominated MCA representing people with disability in Mombasa County, further expressed the importance of this day and the challenges they face.
Habari zenu, kwa majina naitwa Mheshimiwa Ramla Said na represent walemavu wa Mombasa County. Niko hapa leo kusherehekea ulemavu ambao waitwa cerebral palsy. Cerebral palsy ni si ugonjwa, ni nerves za kichwa ambayo kuna upungufu fulani, na huo upungufu ndio inasababisha coordination ya mwili isiwe sawa sawa. Sisi tuko hapa kuambia jamii kuwa wamama wanahitaji kusaidiwa upande wa matibabu, upande wa physiotherapy na upande wa kuwasomesha watoto kama hawa, kwa sababu wengi huwa akili zao zafanya kazi kama watu wengine. Asante.
The County Director of Public Health, Dr. Salma Saleh, scooped the statistic of the cerebral palsy research and encouraged the community to embrace them since they are part of us.
I'm here on behalf of the county executive. Today we are celebrating the World Cerebral Palsy Day. It's an opportunity for us to create awareness. According to the statistics worldwide, 1.5 to 4 children are born with cerebral palsy. Cerebral palsy means injury to the brain, either before or during or after the pregnancy. All these children need is a lot of care and support. Ile kitu, the challenges that we have in our country is one, we need to create awareness. Many people do not know what is the cause of cerebral palsy, na ndio sababu unaona the parents or the mothers who give birth to children with cerebral palsy wanatengwa kwa jamii, na people perceive it as a curse. So wajibu wetu ni kuelimisha watu, watu wajue hii ni ugonjwa kama ugonjwa wote mwingine. Inaweza kupatikana kabla ya mazazi, wakati wa kuzaliwa mtoto ama baadaye.
The only plea for the cerebral palsy community is for the world to embrace them as other normal human beings.
The journey of 1,000 miles starts with a single step. As today the globe all around are celebrating the Cerebral Palsy Day, we mark it in a grand style, where the Coast Cerebral Palsy Foundation 001 had held this special occasion here in Kenya Methodist. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Delila Hamza.